Wetu wa chama, baba wa taifa, Baba Raila Amolo Odinga, mdogo wake Deputy Party Leader Bwana Oparanya, Mheshimiwa wangu wa Mombasa Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, wabunge wote na nyinyi hamjambo. Mmezungumza mengi sana, sio? Lakini ukichomwa na mwiba lazima ujue utautolea wapi. Kweli urongo? Sasa sisi tumekuja hapa mambo ya kurejesta chama. Na mimi nataka niwaambieni kama delegates, mtoe wananchi kuja kupiga kura. Manake watu wafanya registration, twafanya mikutano, lakini siku ya kura watu wengi wanakaa nyumbani. Ndio maana mnapata haya mazagazaga mlioingiza ndani ya Lamu leo mnalia. Sasa Kenya nzima yalia. Yule jamaa aliyoko kule juu amekuwa kama tulikuwa tukisema zamani zile bundles za Safaricom. Unasikia? Yaani waramba kila kitu. Akiingia mahali akiona tu kuna kitu hapa ashabwa kura. Akiangalia huku Mombasa kuna airport ashabwa kura. Amekuja ameangalia sijui KICC na nini ashabwa kura. Sasa ameingia mpaka kwa mifuko ya wananchi, anachukua sijui pesa za housing, pesa sijui za nini, na zote hatuoni zinafanya kitu gani. Akili kichwani mwetu. Sisi huyu baba amepigania hii taifa miaka mingi, kweli urongo? Na sisi tunasema yule aliingia alifikiri amepata, kumbe amepatikana. Leo yualilia chooni. Amekonda hata kushinda ule wale walioko Shakahola. Mnamuona? Kwa sababu Kenya imemshinda saizi, yuatata yuatata, kila anapoenda azomwa. Wewe uliona lini president akazomwa? Anazomwa kwa sababu Wakenya wamechoka. Na ninajua na nyinyi watu wa Lamu mmechoka. Angalieni Mombasa, NHIF, kina mama wote hospitali watu watumia NHIF, watu watibiwa bure kule. Angalieni watoto chini ya miaka 5 wanatibiwa bure hapa. Leo mnalia watoto wanahangaika hospitali wanafukuzwa. Aibu si aibu jamani? Hebu tuwaambie shame on you. Na hapa tulipata hapa mbunge ambaye aliingia na tikiti ya Azimio, lakini amegeuza mkia, anagonga na nyuma, amesahau hapa MCA ndio anajenga skuli. Aibu. Ni aibu hii. Na yeye anapata milioni 150, karibu 150 milioni. Wenzake kule kina Mishi Mboko wamejenga maskuli ya magorofa kule, ukienda Mombasa ya ng'ara. Sasa mimi nawaambia baba hawezi kutoka Nairobi kuja kusimama hapa kuangalia mnavyopiga kura. Matatizo ya kwenu, shida ni ya kwenu, nyinyi ndio mnaotaka maendeleo. Toeni watu na hasira siku ya kupiga kura, watoke wachague viongozi mnaowataka. Tumeelewana Lamu? I love you so much baba, long live baba, tuko na wewe. Liwalo na liwe, lakini sisi tumesema hatuwezi kurukaruka kama wale walioingia ODM, sijui tu wanapatikana kule State House wakifanya nini. Sisi tuko ndani ya ODM, we are very loyal to you and we are going to make sure that 2027, na tunasema baba, usituambie sijui nani ama nani, sisi tunataka usimame hiyo kiti tuingie na wewe State House. Asanteni sana, Mungu atubariki sote.